Huku Marekani ikiingia chini ya uongozi mpya wa Rais Donald Trump, nchi za Afrika zilizokuwa na makubaliano mbalimbali na Marekani wakati wa rais aliyeondoka madarakani Joe Biden zinangoja kwa hamu kuona iwapo kutakuwa na mabadiliko yoyote. Kenya ni miongoni mwa nchi hizo na inategemea kwa kiwango kikubwa udhamini wa Marekani kwa ajili ya ujumbe wake wa usalama nchini Haiti. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa usaidizi wa usalama uliidhinishwa na Umoja wa Mataifa Oktoba mwaka 2023, zaidi ya miaka 2 baada ya mauaji ya Rais Jovenel Moise kutokea katika mji mkuu wa Haiti ambao umekuwa chini ya magenge yenye silaha. Kenya ilijitolea kuongoza ujumbe huo wa amani ikitoa maafisa 1,000 wa polisi, na hadi sasa polisi waliotumwa ni 617 huku kukiwa na changamoto kadhaa. Ujumbe huo hauko moja kwa moja chini ya Umoja wa Mataifa, hivyo rasilimali zake hazitoki UN, zinategemea ukarimu wa nchi zilizoendelea. Rais Joe Biden alisema Marekani inapanga kutoa zaidi ya dola milioni 300 za usaidizi kwa ujumbe huo unaoongozwa na Kenya. Hata hivyo, fedha hizi zote hazijatoka. Bajeti ya kupeleka vikosi vya usalama nchini Haiti inakadiriwa kuwa takriban dola milioni 600, lakini mpaka sasa hata nusu ya fedha hizo hazijapatikana. Kufikia Aprili mwaka 2024, Canada ilikuwa imetoa zaidi ya dola milioni 8.7, Ufaransa dola milioni 3.2 na Marekani dola milioni 6. Ujumbe huo pia ulitarajiwa kuwa na idadi ya maafisa 2500, lakini hadi sasa nchi zilizojitolea maafisa hazijafika idadi hii. Mbali na maafisa 617 wa nchini Kenya, maafisa 150 kutoka Guatemala na wengine wachache kutoka Salvador walifika Haiti mwanzoni mwa mwaka. Rais Donald Trump huenda akabadilisha sera za kimataifa za nchi yake na haijulikani iwapo ataamua kuendelea mpango wa kutoa ufadhili au la. Juhudi za kusukuma ujumbe huo uingie chini ya Umoja wa Mataifa hazijafaulu na haijulikani iwapo Marekani chini ya Rais Donald Trump itaunga mkono wazo hilo au itatumia kura yake ya turufu kupinga mpango huo. Uwepo wa vikosi vya Kenya nchini Haiti na amani ya Haiti inategemea kwa kiasi kikubwa uamuzi wa Marekani.